Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Paula. Paula bwana ameweza kuja na kuandika ujumbe fulani hivi kwenye akaunti yake ya Snapchat.
Yep.
Aisee anatisha.
Kwani kuna tatizo? Kaachwa au?
Eh?
Eh? Au Rayvanny kampiga chini?
Labda.
Maana ujumbe kama vile mimi siuelewelewi hivi. Kama siuelewelewi hivi unakuja unakataa.
Sasa wetu hawa unajua tena ndugu yangu anatuchanganya.
Inaonekana Inaonekana hata
Paulo anamwambia atulie, acha mambo ya makikikiki haya.
Haya mambo ni wakubwa. Watu ambao tushakashindikana. Kuna mtu alikuwa anasema ule ujumbe wake anasema kwamba hivi wakati mwingine ukifikia umri fulani inabidi usio rafiki wa kila mtu. Marafiki wengine wale unapiga chini unabaki tu salamu. Wakasema unajifanya nao unajifanya nao umeshakuwa sasa kama sisi magumegume. Kwambia sisi ndio tushagadanga tukaacha.
Tuachie sisi mama zako.
Mama zako. Si unaweza hizi ligi tuachie sisi wakubwa. Kwa bado mdogo kwamba ameingia kwenye ligi kubwa. Kwa ligi za madada za kina mama. Kina mama unamchukulia poa na kuchukulia mume wako. Ndio unaanza kulia sasa. Mume wangu unachukulia na ndio hivyo, nimemuelewa sana mtoto mimi naachana na wewe. Ndio hivyo.
Unasema wewe ni gumegume.
Ni gumegume gumegume na mtoto wa watu siku hizi wanakuambia mimi nataka mtoto mdogo. Yaani kama ni kuku basi ni kuku ambaye hajakomaa.
Miaka 18, 19 hivi.
Unakula mpaka na Huyu mtoto kupata katoto kama miaka 18, 19, 20.
Manake Paula anaingia.
Kale kutoka katoto kalaini kale. Kama ni kuku unakula mpaka mifupa yake. Sasa unakutana na Paula. Unakuta sasa mwanamke ambaye anajisema kwamba tuachie sisi hizi game. Anakupiga chini yako.
Kumbe kenyewe ndo anakuambia tuachie sisi.
Tuachie sisi ambao tuko on fire.
Bwana Paula ameweza kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Snapchat na kusema kwamba sijui huu mji ukoje aisee. Dar es Salaam ni wapi? Dar es Salaam ni mji ambao unaweza tu kuwa umetulia na stress zako. Mtu anakuja anakwambia anakupenda alafu anakuacha. Yaani ili mradi tu uteseke.
Kwa hiyo inaonekana kuna mtu kipindi na msongo wa mawazo wa makesikesi, kuna kijana amejitokeza hapo katikati. Akamwambia bana mimi Nakupenda sana.
nakupenda.
Alafu mwisho wa siku akajaa. Alipojaa akaachwa. Kwa hiyo akajikuta tu anapata tena stress za bure, akabaki kwenye msongo wa mawazo.
Siku hizi kana vitu. Kadi kabisa kama mtu kazimeti.
Jamani. Mtu mzima mwenzetu huyo. Sasa utafanyaje? Sasa utambishia kwamba
Mimi kenyewe kanachanganywa na mapenzi, yani kamishaweza kuanika hadharani.
Shule weka kwanza pembeni.
Dili na mapenzi.
Kwanza tucheze kwanza na mapenzi.
Unajua umri kama wa Paula, zamani zamani kidogo, miaka za nyuma ilikuwa unajificha.
Kufanyaje?
Kuwa na mpenzi.
Au mbona kuna watu wanasema kwamba ulikuwa una zamani yani au labda zamani gani unaongelea wewe? Kwa sababu kuna watu wanasema zamani, ukija ukaangalia watu wakwambia zamani tulikuwa tumezaa watu na miaka 16, 15, 10, kwa maana yake unakuta zamani kwa ndo harakati, unajua zamani tashuri kwa ni chache. Zamani zile, yani zamani naongea zamani za wazazi sasa.
Wakina Diva wanasema wao walikuwa wanajificha.
Kuonekana mpenzi. Unakuwa una kisirisiri, alafu mwanafunzi mwenzio. Lakini sasa hivi, lakini ndio hivyo tunasema globalization kwamba ile dunia inakuwa kama vile kijiji. Waga na division ya globalization eti? Globalization ni division zake za form 1 zile kwamba the world become like a village. Yani dunia inakuwa vile kijiji, yani unaweza kumuona Liana unamuona leo kesho, yani kama unataka nini kwa Liana, siku unaingia kwenye Insta unaangalia sema Liana huyu hapa, akapost sasa hivi dakika 10, Sasa nimeshamuona Liana.
Alafu kulikuwa na ile kwamba dunia inakuwa kiganjani.
Yani manake ni wewe unaicontrol.
Globalization yani maana ni dunia kiganjani.
Kwa manake simu yako ndo imebeba dunia. Hatari sana. Ndio maana madada siku hizi wanabadilika bado wadogo sana kwa sababu wanaangalia vitu vingi.
Wewe hujawahi kuona kwamba katoto kadogo lakini kana uowo kubwa?
Alafu kanajua mambo mengi sana. Hatari sana.
Alafu kadogo.
Kadogo sana. Siku hizi wazazi wanakuwaga na wanaonaga sana ni wazazi wanamtengeneza mtoto huo bado mchanga. Wanakuwa kuna ile jinsi ya wanakuwa akiwa wanakuwa na mpaka mafuta kama vile anasogezwa uo hivi na kusanya sehemu moja.
Kweli?
Ndio hivyo mzazi, sisi ambao kidogo tuna watoto tunajua. Sure, mimi nakwambia uendapo one day
Hapo hapo umenifunga kamba. Kwa hiyo mpaka mafuta hivi mwilini anakuwa
utakuwa atengenezwe, jikusanye sehemu moja, sio linakuwa limesambaa kama chapati za kumimina. Kwa hiyo itakuwa lisogezwe hivi lote hivi zile nyama. Si bado mtoto mdogo, unaweza kumtengeneza unavyotaka wewe. Kwamba nataka liwe limesambaa, Au nataka nilisogeze sehemu moja. Kwa hiyo unakuta katoto kachanga, katoto kanaanza kusimama hivi, wewe imemwagika, yasema hey, mtoto ana nyama, mtoto mdogo hivi. Kumbe ametengeneza mtoto na mzazi akiwa bado anamwogesha kisha mpaka mafuta.
Oh.
Sure, trust me. Yeah. Na natakiwa ukisha Mungu akusaidia one day ukija ukapata mtoto na ukapata shemeji ukapata mtoto, inabidi hizo mbinu uzitumie. Mtoto wako anapoanza shule tu la kwanza, wowo la hatari. Hizo ni mbinu za kivita. Hizo ni mbinu za kivita.
Kama hadi watoto wenzako wanachanganyikiwa.
Wanachanganyikiwa walimu tu kwanza wanachanganyikiwa. Katoto vipi haka? Katoto kanatikisa hivi sketi kako la kwanza. Changanyikiwa anasema hatari sana. Ndo tulipo asili, ndo dunia yetu. Kwa watu wanathamini sana uo kuliko hata pesa. Bado mfundisha kutafuta pesa.
Zamani watu nisikiaga zamani kipindi kile, kipindi wowo ndo imeshika ya hata. Mtu mmoja akasema sasa ukiwa na wowo Dar es Salaam degree tosha.
Yeah, haina haja ya kusoma.
Yaani hata mwenye degree hakufikii maisha.
Anakuwa hakufikii maisha ya maana mpaka sasa hivi yani watu mashape ndio maana ndio wanaenda kufanya surgery kwa sababu ya hizi mambo.
Hivi hadi sasa hivi
Kwa maana yake
unakuta kichwani zilo.
hana kitu hajui chochote, lakini akisimama akipita tu hivi, nikipita kwa wale makaka lazima achanganyikiwe, akipita tu wewe nani unasiana boda boda mpaka wanagongana huko kwa sababu ya kumwangalia tu wao. Kwa ndio hivyo asivyo anathamini sana baada ya kumpata maarifa mtoto kwamba afanye
Hivi maana hiyo si ishara ya siku za mwisho ati?
si ndio ile kwamba siku ya mwisho watu watajipenda kuliko, yani watu watajipenda wao.
Kuna watu wanapagawa na maoo.
Yani mtu anasema yani nataka nijitengeneze fulani hivi, yani unajua zile ogopa sana kuonekana wewe unajitengeneza ujipende wewe, alafu unatimiza maandiko. Hatari sana, mbaya hiyo.
Bwana, hapa comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anaitwa Aisha anasema hivi yeye mtihani wa form 6 anafanya privately.
Sasa form 6 gani wakati kamaliza form 4 yani?
Sasa
Kamaliza form 4 na yenyewe kwa ni
alimaliza form 4 jamani, akarudia, alifeli.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ndo kamaliza tena, au anakaangalia kale katoto ka Sonia kama Mona Lisa.
Kasonia. Oh, yeah, wanahisi na yeye yuko mle mle.
Sasa kwamba Rayvanny kashafanya yake tayari jamani. Mwingine anasema Dar es Salaam joto, toa leso jipepee. Kwa sababu kwamba kuzoea mji na kazoea mji na bado. Kwa sababu kwamba Abedi anasema kashakuwa mkubwa mwenzetu huyu. Huyu anajiita BK anasema na ukimtafuta sana unachezea broko as fast as possible.
Ukimtafuta nani?
Yani aliyekuacha ukiendelea kumsakama
Paula. Ah, yule aliyekuacha. Okay. Kwamba si mimi mbona unifanyie hivi, unapigwa pini.
unacheza na broko tu
Okay. Alafu anapita hivi.
unapo anapita hivi.
Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.